Leo ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa nyota wa soka wa wakati wote kihistoria kutokea nchini Argentina, Diego Maradona. Diego Armando Maradona alizaliwa Oktoba 30 mwaka 1960 huko Lanús, Buenos Aires nchini Argentina na kufariki Novemba 25 mwaka 2020 akiwa mjini Tigre, Buenos Aires. Diego Maradona alikuwa mchezaji wa soka wa Argentina ambaye anachukuliwa kuwa mmoja wa wachezaji bora kabisa wa soka wa wakati wote kuanzia karne ya 20, hasa katika miaka 1980. Alijulikana kwa uwezo wake wa kudhibiti mpira na kuunda nafasi za kufunga, akiongoza timu za klabu kushinda mataji nchini Argentina, Italia na Hispania. Akiwa nyota wa timu ya taifa ya Argentina, aliiwezesha timu hiyo kushinda kombe la dunia la mwaka 1986. Diego Maradona alionyesha talanta ya soka mapema sana. Akiwa na umri wa miaka 8, alijiunga na timu ya wavulana ya Las Cebollitas ambayo ilishinda michezo 136 mfululizo na ubingwa wa kitaifa. Timu ya Argentinos Juniors ilimpenda Diego Maradona na kumsajili akiwa na miaka 14 na hivyo kufanya dibuti yake katika ligi ya kwanza ya mwaka 1976, siku 10 kabla ya siku yake ya kuzaliwa ya 16. Miaka minne baadaye alifanya dibuti yake katika timu ya taifa akiwa mchezaji mdogo zaidi wa Argentina kufanya hivyo. Kati ya vitu vilivyowahi kumuumiza sana enzi za uhai wake ni kitendo cha kutengwa katika kikosi kilichoshinda kombe la dunia mwaka 1978 kwa sababu alionekana kuwa mdogo sana. Hiyo ilimpa ari ya kuonyesha uwezo wake na mwaka uliofuata aliongoza timu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 kushinda ubingwa wa kombe la dunia la vijana. Diego Maradona alihamia Boca Juniors mwaka 1981 na mara moja akawasaidia kupata ubingwa. Talanta yake ilimfanya aingie kwenye soka la Ulaya akisajiliwa kwenye timu ya Barcelona mwaka 1982 na kuiwezesha timu hiyo kushinda kombe la Hispania mwaka 1983 kabla ya kuhamia SSC Napoli mwaka 1984 hadi mwaka 1991 ambapo alifanikisha mafanikio makubwa akiipandisha timu hiyo ya Napoli kutoka chini hadi juu kabisa ya soka la Italia. Muda wa Maradona na Napoli ulifikia mwisho alipokamatwa nchini Argentina kwa tuhuma za kuwa na cocaine na kupatiwa adhabu ya miezi 15 ya kusimamishwa kucheza soka. Alipomaliza kifungo chake alisajiliwa na Sevilla nchini Hispania na Newell's Old Boys nchini Argentina. Mwaka 1995 alirudi tena Boca Juniors na kucheza mechi yake ya mwisho Oktoba 25 mwaka 1997. Katika kipindi chake na timu ya taifa ya Argentina, Maradona alicheza katika kombe la dunia misimu minne, yani mwaka 1982, mwaka 1986, mwaka 1990 na mwaka 1994. Alitawala mashindano ya mwaka 1986 nchini Mexico na kuifanya Argentina kuwa timu bora ya kidunia. Maradona pia alicheza kwenye timu za ubingwa za mashindano ya Amerika Kusini mwaka 1987 na mwaka 1989. Katika mchezo wa robo fainali dhidi ya England, Maradona alifunga magoli mawili maarufu katika historia ya kidunia ya kombe la dunia miaka yote. Goli la kwanza alifunga kwa mkono na refari alidhani mpira huu ulipiga kichwa chake na ukaingia golini, kumbe alifunga kwa mkono. Goli hili sasa linajulikana kama goli la mkono wa Mungu. Goli la pili lilitokana na Maradona kupata mpira katikati ya uwanja na kuutembeza kati ya walinzi wa England na kupita kwa mlinda mlango kabla ya kuweka mpira ndani ya goli. Pamoja na sifa zote hizi, ila Diego Maradona alikuwa msumbufu sana. Hakumaliza kombe la dunia la mwaka 1994 kwa sababu aligundulika kuwa na dawa aina ya ephedrine na alipata adhabu nyingine. Maradona alikuwa kiungo mwenye nguvu na mwenye ujuzi, akawa shujaa wa tabaka la chini la Argentina ambako alizaliwa na kusini mwa Italia ambapo aliongoza Napoli katika ushindi dhidi ya klabu tajiri za kaskazini. Katika maisha yake alicheza michezo 490 rasmi katika kipindi chake chote cha kitaaluma cha mpira wa miguu cha miaka 21 akifunga magoli 259. Kwa Argentina alicheza michezo 91 na kufunga magoli 34.
Utafiti wa mtandaoni uliofanywa na shirikisho la soka la kimataifa, yani FIFA, ulimweka Maradona kama mchezaji bora wa karne ya 20. Ili Argentina kuonyesha heshima yao kwa Maradona, mwaka 2008 Maradona aliteuliwa kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Argentina. Mara tu baada ya kuiongoza Argentina kwenye robo fainali za kombe la dunia la mwaka 2010, hakuweza kufikia makubaliano na bodi ya soka ya nchi hiyo kuhusu kuongeza mkataba wake, na muda wake kama kocha wa timu hiyo ulifikia mwisho. Mwaka 2011 Maradona aliteuliwa kufundisha klabu ya Al Wasl ya Umoja wa Falme za Kiarabu. Hata hivyo, timu hiyo ilikumbana na matatizo na Maradona alifutwa kazi mwaka uliofuata. Aliendelea kufanya kazi na klabu nyingine kabla ya kuwa kocha wa klabu ya Mexico Dorados de Sinaloa mwaka 2018 na kisha kupumzika nyumbani maisha yake yote. Diego Maradona alifariki tarehe 25 Novemba mwaka 2020 na kifo chake kilitokana na shambulio la moyo baada ya kusumbuliwa kwa muda mrefu na matatizo ya kiafya, ikiwa ni pamoja na matatizo ya mkojo na ubongo. Lakini mchango wake katika soka la kidunia bado unatambulika mpaka leo.